Zuchu aumbua watu jamani, aweka kila kitu hadharani, yani kila kitu ni kweupe, hasa kwa wale wote ambao mlikuwa mkisema kwamba Zuchu hapendwi ukweni, hapendwi na Mama Dangote, hapendwi na Wifi Esma Platnumz na ndugu wengine wa Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo yalikuwa yakisemwa sana, na ndio maana hata jina la King'ang'a liliweza kumkaa Zuchu kwa sababu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ameng'ang'ania kwa Diamond Platnumz, lakini wazazi ama familia ya Diamond akiwemo mama mzaa Chema hamkubali kabisa Zuchu, na ndio maana hata Diamond Platnumz kwenye ile interview yake kule New York aliposema kwamba yani ndoa yake mara baada ya kuoa ndo akamwambia mama yake, watu wengi sana wakasema si mnaona, yani Diamond alikuwa anajua kabisa akimwambia mama yake kabla, basi kuna namna tu mama hatokubali, yani asingekubali Zuchu kuolewa kwa sababu mama hamkubali kabisa Zuchu. Na mara mwisho ni juzi tu hapa ile picha tulivyoiona, picha ambayo inamuonyesha Mama Dangote yupo na Diamond Platnumz pamoja, I mean kumradhi, picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Mama Zuchu, Diamond pamoja na Zuchu, watu wakasema huwezi ukamkuta Mama Dangote kwenye picha pamoja kama hivi. Yani hilo penzi ama hiyo ndoa ina baraka ya Mama Zuchu tu na sio Mama Dangote. Kwa hiyo ni kwa vile tu kuna baadhi ya vitu ambavyo havionekani hadharani, lakini nikawaambia kabisa kwamba sio kila kitu lazima tukione. Pengine wana upendo wa dhati kweli kweli huko nyuma ya pazia, ambapo sisi kusogezewa huku ni ngumu sana, kwa sababu end of the day bana waishi kwa kuwafurahisha watu, wanaishi ao maisha yao. Ndio maana kipindi kile watu walivyomjia juu Mama Dangote mara baada ya Mama Dangote kuandika ile caption na kusema kwamba Diamond atamisi sana Taya akienda shule, kwa sababu Taya ndo alikuwa anafungulia mlango, Taya ndo alikuwa anamwandalia bana chakula tu, akasema Zuchu yuko wapi jamani, mbona hizi kazi anazozifanya anko ni kazi anazopaswa kuzifanya Zuchu. Watu wakamwataki Mama Dangote, bana wewe umpendi Zuchu, ni dhahiri kabisa hapo umethibitisha. Mama Dangote akajibu akasema jamani mnikome bana, nisiposti kitu nimemsema fulani, nisifanye hiki nimemfanya fulani, nimemsema fulani. Sasa Zuchu amekuja kutuambia kwamba yeye na mama yake mkwe wanapika na kupakua. Amevujisha chatting ambazo yeye alikuwa akichati pamoja na Mama Dangote mara baada ya kumaliza show yake, of course ile ya Yanga. Yes, Mama Dangote naye amejikuta akimpongeza Zuchu. Guess what? Zuchu bana ameposti kupitia Snapchat yake. Alafu alivyomsave sasa, amemsave mzaa chema wangu. Yaani mzaa chema wangu. Wale wote ambao mmekuwa hamuamini kama Diamond kweli na Zuchu wanapika na kupakua ama ni mke na mume, basi ndo hivyo anakuambia kwamba mzaa chema wangu, yani kwamba amemsevu hivyo Mama Diamond Platnumz. Na hizi chatting ni kama Mama Dangote anampongeza Zuchu kwa show aliyoifanya, licha ya kwamba alishindwa kufuatilia siku ile ile, lakini ameangalia. Na usiku wa jana ndio ambao Zuchu alizishare hizi chatting ambapo Mama Dangote ameanza kumsalimia. Yes, ameanza kumsalimia Zuchu, ameandika salamu alaikum, hongera sana, umefanya vizuri sana sana yangu. Unaona, Zuchu akamjibu akamwambia alaikum salam mama yangu, akamuuliza uliangalia? Unaona, Mama Dangote akamwambia Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye kazi ya sauti yako inshallah. Zuchu akamjibu akamwambia amin amin, nashukuru sana mama yangu. Pale Zuchu alipomuuliza uliangalia, Mama Dangote akajibu naangalia mida hii, jana nilikuwa sipo. Zuchu ile baraka, I mean Mama Dangote akamjibu pale ambapo Zuchu alimshukuru kumwambia sana, alimwambia kwamba mimi nashukuru sana mama yangu. Zuchu alimjibu akamwambia, I mean Mama Dangote alimjibu akamwambia amin ya Rabbi. Unaona, Zuchu akamwambia jamani asante, nitakuletea track yako Yanga, nilikuwekea track yako ya Yanga. Yani Zuchu anamwambia sasa Mama Dangote. Unaona, anaambia Mama Dangote nitakuletea track yako. Kwa hiyo si kwamba waonani, hiyo track wanapeana wapi? Ina maana atampelekea Zuchu track kule nyumbani. Wale wote ambao mlikuwa mkisema hapendwi hivyo, na Zuchu kamsevu hivyo. Na hapo alivyoposti caption yake tu ameandika mamangu Mama Dangote, yani ile mamangu, alafu akaandika na emoji pale ya kopa ya kupendeza inawaka kweli kweli, akithibitisha kwamba huyu ni mama mzaa chema wake, ni mama yake. Unaona, kwa hiyo penzi yani ni kwamba unaona ni Ni mtu ambaye anamsupport, sio kila kitu lazima upost ili kwamba Mama Dangote ndo angechukua ile show ya Yanga aweke kwenye page yake pale ampongeze Zuhura hadharani. Hapana. Kwa hiyo wao ni watu ambao hivyo kampongeza nini. Wengine wanasema mbona hatujaona Mama Dangote aliposema mwanangu, hajamuita mwanangu, mbona Zuchu hivyo hivyo hivyo, au kashia tu hivyo, yani kuondoa ile aibu, ama Mama Dangote amempongeza tu kuondoa ile aibu, lakini unaonekana kabisa Mama Dangote ni mkavu. Watu unajua hawachagi kusema. Wengi sana wamecomment, huyu amesema kwamba ukute hapo Diamond ndo ana simu ya bibi yake Tiffah. Msiamini maisha ya mitandaoni jamani, hata hilo tu, lakini bado watu hawaamini, wanaamini kwamba pengine Diamond ndo yuko na simu ya mama yake ndo ameposti hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema sasa anampa hongera Zuchu. Zuchu yuko wapi na Mama Dangote yuko wapi? Yaani unajiuliza kwamba wote wako wapi mpaka anampa hongera hivyo, kwani hawakai pamoja? Unaona. Ni hivyo Zuchu unajua sio mtu wa kutulia. Zuchu alipomaliza show yake sijui akaenda wapi, akaenda wapi, mara Zanzibar. Kwa ni mtu ambaye ni hajatulia. Mwingine alicomment akasema mzaa Chema anasema anaangalia mida hii, jana nilikuwa sipo, like sijaelewa hivi. Yes. Sasa anafuatilia jamani, hata kama kitu kilishapita si unaweza ukafuatilia baadaye. Huyo mwingine alicomment akasema mama na mtoto wake, love that. Mwingine alicomment akasema things change, people change and it is God who changed the hearts of man. Yani kwamba anasema vitu vinabadilika na watu wanabadilika na ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye anabadili mioyo ya wanadamu. Anamaanisha kwamba hata kile ambacho mlikuwa mkikifikiria kwamba pengine bana Mama Dangote hampendi Zuchu, inaweza ikawa ni kweli, haikuwa hivyo. Lakini baadaye wakaja wakawa pamoja, ama yani ile mioyo ikabadilika, Mwenyezi Mungu akaunganisha na kuwa pamoja. Lakini mwingine alicomment akasema baada ya kupata hela Yanga mapenzi yamerudi kwa mama mkwe. Lakini mwingine alicomment akasema Maimartha alone, hii ndio awaache unafiki wake wa kutunga mambo ya uchonganishi. Sio kila kitu watu huweka kwa mitandao, Maimartha uchunge. Unaona nini hapa anamsema Maimartha kwa sababu Maimartha ndo moja kati ya watu ambao ni kama wameichukua sasa ile chuki ya Mange Kimambi, sasa hivi ameihamishia kwake, kutokana na kwamba unajua moja kati ya watu ambao walikuwa mdisi sana ama wampendi, yani kwa ile chuki ya hadharani kabisa Zuchu ni Mange. Na tukaona kabisa hata baadaye Diamond Platnumz alivyoshare kusema kwamba ameoa, mambo yakawa nje kabisa. Mange akanyanyua mikono juu akasema hapana, mimi umbea tena sitaki, nahamia kwenye siasa, kwa sababu ameona kabisa kwamba ameshindwa, yani amewashindwa. Ni watu ambao wanapendana na wamethibitisha upendo wao kwa kuingia kwenye kifungo, bana, kwa kuingia kwenye ndoa. Amebaki Maimartha ni mtu ambaye anasemaga yani Zuchu na Mama Dangote havihivi hawapendani. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, Zuchu ameamua kuposti hivyo, ameweka wazi kabisa kwamba yeye na mama yake mkwe mzaa chema wake wako bien, hawana shida ndogo ndogo, wanapika na kupakua. Na hapo Mama Dangote anaonekana akimpongeza Zuchu kwa show, licha ya kwamba hakuwa ameiangalia that day, siku ile ile, kwa sababu hakuwepo, lakini amepata muda wa kuireview ama wa kuitazama tena. Angekuwa na chuki, kwani kulikuwa na ulazima wa kuiangalia tena? Si imepita imepita tu, lakini ameona amfuatilie mkwe wake. Achilie comment, lakini kwa mengine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.